Aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale amemshutumu aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka kwa kumhusisha naibu rais William Ruto kwenye mzozo wa shamba lake. Duale amesema kiongozi huyo wa chama cha Wiper anapaswa kuelekeza juhudi zake katika kujiondolea lawama kwa madai ya unyakuzi wa ardhi huko Yatta bila kutaja jina la naibu rais. Mbunge huyo wa Garissa mjini amesema hayo alipogawa chakula cha msaada wa chakula kwa waathiriwa wa mkasa wa moto majuma mawili yaliyopita. Amesema naibu rais anajishughulisha na masuala ya maendeleo na hana wakati wa siasa duni.
Shamba ni yako, nyumba ni yako, ardhi ni ya serikali. Kama ni kujitetea, wewe kwenda ujitetee kama familia ya Kalonzo Musyoka. Mahali inafikia William Ruto ni ile mnashindana na yeye 2022. Na hiyo sisi tumejipanga, na wewe ujipange, na tukutane kwa kuanja. So wewe hii story mingi unazunguka, hii maneno mingi, wachana naye.